Yes, taarifa kubwa mchana huu hapa tunaambia kwamba zaidi ya watu 120 wameuawa katika mji wa Sahira nchini Sudani. Umoja wa Mataifa pamoja na muungano wa madaktari nchini Sudani wamesema zaidi ya watu 120 wameuawa katika mji wa Sahira wakati wa mashambulizi ambayo yamefanywa na wanamgambo RSF katika eneo la mashariki ya kati mwa Sudani. Katika taarifa ya muungano huo wa madaktari umesema kuwa takribani watu 124 wameuawa na wengine 200 wamejeruhiwa katika mji huo wa Sahira, na kuongeza kuwa wanamgambo hao wa RSF pia wamewakamata watu wengine 150. Picha ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii zingine zimesambazwa na kundi hilo la RSF lenyewe zimeonyesha wafuasi wa kundi hilo wakiwadhulumu watu ambao wamewazuia. Video moja ambayo imeonyesha mwanamume mmoja akivalia sare ya kijeshi akimshika mzee mmoja kidevu na kumburuta huku wengine wenye silaha wakikimbia. Hata hivyo, jeshi hilo la RSF halijajibu mara moja madai hayo baada ya kutolewa ombi la kufanya hivyo. Muungano huo wa madaktari umetoa wito katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likishindikiza kundi la RSF kufungua barabara salama ili kuwezesha makundi ya msaada kuwafikia watu katika vijiji ambavyo vimeathirika. Taarifa hiyo imeendelea kusema kuwa hakuna njia ya kuwasaidia watu ambao wamejeruhiwa na ama kuwahamisha kwa matibabu. Kabla ya ziara yake nchini Sudani wiki ijayo, mkurugenzi mkuu katika shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji la IOM Amy Pope ameliambia shirika la habari la AFP kwamba mauaji hayo ya ukiukwaji wa kutisha kabisa wa haki za kibinadamu huko Gezira vitazidisha mateso yasiyokubalika kabisa dhidi ya binadamu kwa raia wa Sudani. Pope ametoa wito wa juhudi za pamoja za kimataifa kumaliza mzozo huo, huku akiongeza kuwa hakuna muda wa kupoteza na maisha ya mamilioni ya watu yamo hatarini. Katika taarifa siku ya Jumamosi, mratibu katika masuala ya kiutu ya Umoja wa Mataifa nchini Sudani, Clement Mkweta, alitaja kwamba mashambulizi hayo kuwa ni makosa ya jinai na kuongeza kuwa wanawake pamoja na watoto wasiojiweza wanaathirika zaidi kutokana na mzozo huo ambao tayari umesababisha idadi kubwa ya vifo. Nkweta amesema kwamba mashambulizi hayo yanafanana na yale ya kutisha ambayo yamefanywa wakati wa mauaji ya halaiki ya Darfur ya mwanzoni mwa miaka ya 2000, ikiwa ni pamoja na ubakaji, unyanyasaji wa kingono na mauaji ya watu wengi. Katika taarifa hiyo, Umoja wa Mataifa umesema kuwa wapiganaji hao wa RSF walivamia vijiji na miji katika upande wa mashariki pamoja na kaskazini mwa jimbo la Gezira kati ya Oktoba 20 na 25, huku wakiwafyatulia risasi raia na kuwanyanyasa kingono wanawake pamoja na wasichana. Umoja huo umeongeza kuwa wanamgambo hao pia walipola mali za umma pamoja na za kibinafsi ambazo zinajumuisha masoko ya wazi. Kulingana na takwimu za ufuatiliaji wa uhamiaji za shirika hilo la IOM ambazo zimetolewa siku ya jana Jumapili, wanasema kwamba mashambulizi yamesababisha takribani watu 46,500 kupoteza makazi yao katika mji wa Tambol pamoja na vijiji vingine mashariki kaskazini mwa Gezira wiki iliyopita. Tutoke Sudani, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalia kinachoendelea kule nchini Australia, ambapo tunaambiwa kwamba mwanamke mmoja ambaye alitoweka katika milima amekutwa na jeraha la nyoka siku 6 baadaye. Mwanamke ambaye alitoweka kwa siku 6 katika milima ya Snowy nchini Australia amepatikana na huduma za dharura, amechanganyikiwa huku akiwa amejeruhiwa baada ya operesheni kubwa ya utafutaji pamoja na uokoaji. Polisi katika maeneo hayo wamesema Lovisa Snowberg alipatikana siku ya jana Jumapili alasiri kwa saa za eneo hilo akiugua na kilichokisiwa kuwa aliumwa na nyoka, upungufu wa maji mwilini pamoja na maumivu makali katika kifundo cha mguu. Mpiga picha huyo mahiri alitibiwa majeraha yake katika eneo la tukio kabla ya kukimbizwa hospitalini ambapo hali yake sasa inaendelea vizuri. Hofu imeongezeka juu ya usalama wake baada ya kampuni ya magari ya kukodi kuripoti kuwa gari lake halijarudishwa na kuweza kupatikana. Baadaye gari lake lilipatikana likiwa limefunguliwa na kutelekezwa. Polisi wa NSW walitoa ombi tarehe 21 Oktoba kwa umma kusaidia kumpata, na walianza msako mkubwa kwa kutumia mbwa wa kunusa, wazima moto, walinzi wa mbuga pamoja na helikopta. Hayo ni Australia. Twende tukaangalia kinachoendelea kule Mashariki ya Kati, ambapo tunaambiwa kwamba El-Sisi amependekeza kusitishwa mapigano katika ukanda wa Gaza. Rais wa Misri Abdel Al-Sisi amesema kwamba nchi yake imependekeza siku mbili za kusitisha mapigano kati ya Israeli pamoja na kundi la Hamasi, ambapo katika muda huo mateka wanne ambao wanazuiliwa Gaza wataachiliwa huru. Rais huyo amesema pendekezo hilo linajumuisha pia hatua za kuachiliwa huru baadhi ya wafungwa wa Kipalestina pamoja na kupelekwa misaada ya kibinadamu katika ukanda huo. Hata hivyo, wanasema sio Israeli wala kundi la Hamasi ambalo wametoa tamko lolote hadi hivi sasa kuhusiana na pendekezo hilo, wakati duru mpya za mazungumzo zikitarajiwa kufanyika nchini Katari. Mkuu katika shirika la ujasusi la Israeli Mossad alikwenda Doha siku jana Jumapili kwa ajili ya mazungumzo na waziri mkuu wa Katari pamoja na mkuu wa shirika la ujasusi la Marekani yani CIA, ikiwa ni juhudi za kumaliza vita na kupunguza mivutano ya kikanda ambayo inaongezeka. Tukitoka kule Misri, mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja tukaangalie ambacho kinaendelea kule Ufilipino, ambapo tunaambiwa rais wa nchi hiyo ametetea vita ambavyo alivianzisha dhidi ya dawa za kulevya. Aliyekuwa rais wa Ufilipino Duterte leo hii ametetea vita dhidi ya dawa za kulevya alivyovianzisha muda mfupi tu baada ya kuingia madarakani mwaka wa 2016. Kiongozi huyo wa zamani ametoa ushahidi leo hii mbele ya baraza la Seneti ambalo linachunguza matukio yaliyofanyika chini ya utawala wake ya kuandama wale ambao wametajwa kuwa ni wafanyabiashara wa dawa za kulevya. Polisi walisema kampeni hiyo ilisababisha vifo vya watu takriban 6,000, ingawa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yanakadiria kwamba maelfu ya watu hasa wanaume masikini waliuawa na maafisa wa polisi pamoja na makundi ya mgambo, na mara nyingi bila ushahidi wa kuhusika kwao na dawa za kulevya. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ya ICC inachunguza madai kwamba mauaji hayo yaliyofanyika nchini Ufilipino yalifikia kiwango cha uhalifu dhidi ya binadamu. Katika taarifa yake ya kujitetea nchini mwake, rais huyo mwenye umri wa miaka 79 amelitaka baraza la Seneti kutohoji sera zake na hatoomba radhi kwa sababu alifanya alichobidi kufanya kuondoa mihadarati katika nchi hiyo. Pia tunaambiwa upinzani nchini Georgia pale umeitisha maandamano. Upinzani nchini Georgia umeitisha maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi, huku Umoja wa Ulaya ukitaka uchunguzi ufanyike juu ya dosari ambazo zimejitokeza kufuatia matokeo ya uchaguzi wa bunge ambao umeibua mvutano mkubwa. Chama tawala ambacho kinashutumiwa kuegemea upande wa Urusi kimeshinda uchaguzi huo, ingawa Rais Salome siku ya jana Jumapili aliituhumu Moscow kwa kuchochea udanganyifu katika uchaguzi huo. Amesema kwamba kilichotokea ni operation maalum ambayo imeendeshwa na Urusi. Kutokana na madai ya upinzani wenye hasira, rais huyo na rais wa zamani aliyeko jela Mikheil Saakashvili wameitisha maandamano ya umma. Umoja wa Ulaya umeonya kwamba uchaguzi ambao umefanyika unatazamwa kama ni mtihani wa kidemokrasia katika taifa hilo ambao huenda ukamua Tbilisi kujiunga na jumuiya hiyo.